Michezo ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara inaendelea kuchezwa katika viwanja mbalimbali, na leo kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Biashara United dhidi ya Ruvu Shooting. Michezo hiyo yote imemalizika na matokeo yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa Biashara United dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo huo umemalizika kwa Biashara United kupoteza mchezo huo na Ruvu Shooting kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United. Goli lililofungwa na Rashid Juma dakika ya 47. Goli hilo limewafanya Ruvu Shooting na wao kupata goli moja na alama tatu katika mchezo huu wa leo kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mchezo mwingine ni wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao umemalizika kwa Simba kushinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, goli ambalo lilifungwa na Medie Kagere dakika ya 70 katika kipindi cha pili. Ukumbuke Biashara United mchezo uliopita walicheza na Simba Sports Club, waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Sasa mchezo huu wa leo Biashara United wamepoteza na Simba kuweza kupata ushindi wa goli 1-0, na ni goli la kwanza la msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara kwa klabu ya Simba, na ni goli pekee ambalo limefungwa na Medie Kagere, na ni goli la kwanza pia kwa Medie Kagere kufunga kwenye msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, na rekodi yake itaandikwa vizuri kabisa ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Na hayo ndiyo matokeo ya michezo hii ya leo ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara msimu huu wa 2021 2022. Kuna michezo mingine ambayo itachezwa kesho. Una maoni gani juu ya michezo hii ya leo? Biashara United dhidi ya Ruvu Shooting, Biashara wamepoteza, Ruvu Shooting wameibuka na ushindi. Na mchezo mwingine Dodoma Jiji dhidi ya Simba, Dodoma Jiji wamepoteza, Simba wameibuka na ushindi. Acha maoni yako juu ya michezo hii. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.